Amen. Kabla tujaingia kwenye maombi, nataka tu nikupe challenge hii kidogo. Watoto wako ambao unawalea leo au ambao utawalea baadaye, wale ambao bado hamjawa wazazi, mna nafasi nzuri ya kutengeneza, lakini sisi ambao tuna watoto tayari, jiulize watoto wako wakiwa kama wewe kwa kila kitu, je, dunia itawapokeaje? Nimekuja kujifunza kwamba kila mtu unavyomwona leo ni matokeo ya aina ya malezi aliyoyapata. Wewe ni matokeo ya malezi, na hata character building, tabia za watu, personality za watu ni matokeo ya aina ya malezi ambayo wameyapata. Kujiamini, kuna watu wanaweza akasimama mbele za watu wakazungumza, hiyo ni matokeo ya malezi. Lakini kuna mtu leo hata ukimpa mic asimame aombee sadaka hawezi, ni matokeo pia ya malezi. Na nikukumbushe tu kwamba malezi hayamhitaji mzazi peke yake. Hapa Roho Mtakatifu alikuwa akinikumbusha kwamba malezi yamegawanyika, kuna nafasi ya mzazi, lakini hata mazingira mnayoishi yanachangia kumlea mtoto wako. Wewe mzazi unaweza kuwa uko vizuri, lakini mazingira ambayo mtoto wako anaishi wapi? Je, unadhani ukiangalia asilimia kubwa ya wale watoto wa lile eneo wako namna gani? Wale ambao tayari wamekuwa. Kuna maeneo ukienda unaogopa hata kushika pochi, maana utakwapuliwa. Why? Because of the kind of the parenting people are getting from that place. Kuna nchi hata ukija kuniuliza sitakuruhusu uende kulelea watoto wako, kwa sababu aina ya malezi ambayo utampa mtoto kutokana na eneo ita affect tabia na mwenendo wake.